Natambua wako watu katika baadhi ya maeneo yetu nchini wenye kufikiri kwamba mtoto mwenye changamoto hana haki ya kupata elimu. Kwa hiyo ninawaelekeza wakuu wa mikoa, ninawaelekeza wakuu wa wilaya kuanza kufuatilia mara moja, kubaini kama kuna mtoto mwenye changamoto kule amefichwa, ananyimwa haki ya elimu, tuchukue hatua mara moja kupitia kamati za ulinzi na usalama, kuanzia huko chini kwenye vitongoji, kwenye vijiji, kwenye mitaa, kwenye kata, kwenye tarafa, kwenye halmashauri, kwenye wilaya na kwenye mikoa. Chukueni hatua, fanyeni ufuatiliaji wa karibu kuweza kubaini kama kuna mzazi au mlezi amemficha mtoto, ili serikali iweze kufuatilia na aweze kupata haki zake za msingi ambazo serikali yetu imedhamiria kuhakikisha kwamba changamoto hii tumeimaliza na watoto wote wanapata elimu kwa haki ile ile ambayo rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameikusudia kwa taifa letu. Wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kote nchini, wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama, wekeni utaratibu wa kufuatilia jamii zetu kote katika kila kona ya nchi hii. Fuatilieni kwa karibu, na tumekwisha kubaliana nanyi kwamba mnaweka msingi wa kuwa na wataalamu au watendaji. Miongoni mwa watendaji mlionao ndani ya serikali, tumieni wataalamu wale ambao watatusaidia kupata taarifa katika ngazi ya makazi ya wananchi, kila taarifa ya kila siku, ili kama kuna mtoto kule mwenye changamoto mbalimbali, serikali iweze kuchukua hatua mara moja katika eneo hilo. Ichukue hatua kwa wazazi na walezi wanaowaficha watoto ambao kimsingi wana haki ya kupata elimu kwa usawa ule ule ambao rais wetu Dr. Samia ameukusudia kwa kila mtoto wa Kitanzania.